Waheshimiwa viongozi wa serikali katika nafasi zenu mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa chama katika ngazi zenu mbalimbali pamoja na jumuiya za chama na viongozi wa vyama vya siasa waliopo, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo nasi hapa, pamoja na ndugu zetu, wazee wetu, viongozi wa wazee wa Pangani. Lakini nitambue pia uwepo wa vyombo vya habari, makontrakta na maconsultant wa miradi yetu. Lakini kwa upekee nitambue uwepo wa ndugu yetu Patricia Lavery, mwakilishi mkazi wa Benki ya Afrika hapa kwetu. Nitambue uwepo wa wanapangani wote na wanatanga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza niungane na wengine kumshukuru Mungu kutufikisha salama Pangani, na kwamba toka juzi ziara yetu Tanga inakwenda vizuri. Leo ni siku ya nne, mambo yako mstari mmoja. Kila tunapokwenda watu ni nyomi nyomi nyomi. Ni mapenzi makubwa, na washukuru sana sana Wanatanga na Wanapangani, asanteni sana. Shukrani nyingine ni kwa vyombo vya habari. Toka juzi tunazunguka nao na kwamba wanakaa kwenye jua hawa mwanzo mwisho, lakini bado wanatoa taarifa zinazotokea kwenye ziara yetu, na washukuru sana. Shukrani nyingine ziende kwa vikundi vya burudani vyote, lakini hasa Toti. Toti kwa ule wimbo wenu, katibu wangu atakuja kuwaona. Asanteni sana. Ndugu zangu, shukrani kubwa na faraja na furaha yangu ni kwa wana mama wa Tanga. Nilipoingia kupitia Muheza, walinipokea vyema na vazi letu lile la asili na vipepeo vya kujipepelea joto, lakini jioni tunajua tunawapepea nani. Lakini na hapa nimewakuta na vazi la asili na kila nilipokwenda. Kwa kweli mmenirudisha miaka mingi nyuma nilivyowaona mmevaa hivyo, asanteni sana. Waheshimiwa, niseme hapa Pangani ni nyumbani kwa mashujaa. Hapa Pangani ndipo ilipopiganwa vita maarufu ya Bushiri ya mwaka 1888 hadi 89, wakati mababu zetu hapa Pangani walipopambana kupinga uovu wa mkoloni wa Kijerumani wakati ule. Lakini sifa hii ya kupambana na ushujaa na kukataa dhuluma na kupigania haki yenu, Pangani mmeiendeleza hadi sasa. Maendeleo yaliyotajwa hapa ni kwamba Wanapangani mkisaidiana na serikali mmepambana kuondoa yale yaliyokuwa yanawaudhi, yanawapa shida na kufika hapa mlipofika leo. Na ndiyo maana hata kijana wenu Jumaa Aweso ananisaidia sana kuiongoza Wizara ya Maji, na kwa kweli amenisaidia kwenye ajenda yangu ya kumtua mama ndoo kichwani kwa Tanzania nzima. Nawashukuru sana Wanapangani. Lakini mbali na wengine waliotajwa kwenye maeneo mbalimbali serikalini ambao wanatoka Pangani, ninawashukuru pia kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ananisaidia sana. Ndugu zangu, mimi Pangani si mgeni sana, mbunge amesema hapa, lakini kabla ya zile safari alizozisema nilikuja Pangani miaka ya 90 Mkwaja kule, nikiwa kwenye shirika la World Food Program, shirika la chakula duniani. Nilikuja kununua ng'ombe wa maziwa kwenye shamba la Mkwaja kupeleka Zanzibar kuanzisha huo mradi. Kwa hiyo Mkwaja ndio trip yangu ya kwanza kuingia Pangani, Na kwa kweli naijua bandari ilivyo. Nilijua imeshatengenezwa, lakini kama iko vile vile naijua bandari ya Mkwaja ilivyo. Lakini safari yangu ya pili nilikuja kama waziri ofisi ya makamu wa rais, na pale tulikuja kufanya feasibility study ya mazingira ndani ya Pangani. Tulikuwa tumekuja kuona jinsi bahari inavyoila Pangani na kujua nini cha kufanya. Bahati nzuri nikaja kama makamu wa rais, na hapo ndipo tulipojenga ule ukuta wa Pangani pamoja na miradi mingine ndani ya Pangani. Na leo nimekuja Pangani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nilikuja pia kwenye kampeni kama mgombea mwenza, alisema Aweso hapa. Nilikuja kwenye kampeni, lakini leo nimekuja kama rais kufanya kazi kadhaa. Sasa nitoe shukrani nyingi kwa mbunge kwa kueleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, mambo yote yaliyofanyika hapa Pangani, lakini pia mawaziri wangu, waziri wa mifugo na uvuvi, waziri wa ujenzi na waziri wa TAMISEMI anayemwakilisha waziri wa TAMISEMI, wameeleza pia yale mambo ambayo tumekuja kufanya hapa. Sasa nieleze kwa ufupi kwamba leo asubuhi nikiwa na ziara hapa Pangani, nilifika kwenye eneo la mradi wa Mto Pangani, na jambo kubwa pale lilikuwa ni kuweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja lile la Mto Pangani, lakini pia na barabara yenye kilomita 256. Na kwa nini tumefanya kazi ile? Tumefanya kazi ile kwa sababu tunataka uchumi wa Pangani ubadilike, lakini pia tuna dhamira ya kuiunganisha Tanga na mikoa kadhaa au shoroba kadhaa, kanda kadhaa za kiuchumi. Tukiuangalia mradi ule, daraja lile linaunganisha kutoka Bagamoyo hadi mpaka wetu na Kenya. Sasa kule Bagamoyo tunakwenda kujenga eneo huru la kiuchumi. Tunakwenda kujenga kongano la viwanda pale Bagamoyo, au kwa maneno mengine EPZ kubwa kuliko zote zilizowahi kujengwa Tanzania. Lakini tunakwenda kuijenga pia bandari ya Bagamoyo. Sasa tunaiunganisha Tanga na Bagamoyo kwenye eneo kubwa la uhuru wa uchumi, lakini pia bandari kubwa ya Bagamoyo. Lakini tunaiunganisha Tanga tena kupitia Pangani. Pangani hii itaunganisha mikoa mingapi? Majimbo mengi nadhani. Lakini inaunganishwa na Bagamoyo, itaunganishwa na Tanga na itakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mpaka wetu na Mombasa, ambako Mombasa kule nadhani kwa kupitia mfadhili huyu huyu na wenyewe wanajenga kuelekea mbele na kutuunganisha na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo huo ni ushoroba mkubwa, ni kanda kubwa ya kiuchumi. Lakini barabara hii tunayoiunganisha inakwenda kuifungua Tanga kiutalii na kibiashara pia. Maeneo kadhaa ya utalii sehemu mbalimbali za Tanga ambayo hayafikiki, kwa barabara hii ni rahisi kumtoa mtalii Saadani na kumpeleka maeneo mengine ya kufanya utalii ndani ya Tanga, lakini ni ufunguzi wa korido ya kibiashara pia. Lakini barabara hii ambayo inakwenda kutuunganisha sasa na kanda mbalimbali za kiuchumi hapa ndani. Hii barabara inaunganisha pwani ya Afrika Mashariki. Ukitoka Horohoro kule mpakani, moja kwa moja ukipita Tanga, Bagamoyo, unafika Dar es Salaam. Ukishika barabara inayokwenda Lindi na Mtwara ni moja kwa moja hadi Lindi na Mtwara. Kwa hiyo ukanda wote wa pwani ya Mashariki unaunganishwa na barabara hii. Lakini vile vile barabara hii inakwenda kutuunganisha na sehemu ya Mashariki, lakini pia kati na kusini na magharibi ya Tanzania kwa kuunganisha mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kujengwa kwa barabara hii ni kuifungua Tanga, ndugu zangu. Ni kuifungua Tanga kiuchumi, kuifungua Tanga kiutalii, kuifungua Tanga kibiashara, lakini na mambo mengine pia yatafuatia. Naambiwa kwamba Tanga na ni Pangani hapa Ni wakulima wazuri wa mkonge, mihogo na nazi. Sasa hii barabara inakwenda kutafuta biashara na pengine kuwavutia kulima zaidi mihogo, kwa sababu mahitaji yatakuwa makubwa, soko lipo linafikika, litakwenda kuchochea haja ya kuongeza kilimo katika maeneo hayo. Lakini la pili nililolifanya ndani ya Tanga ni kutoa boti, kukuza uchumi wa buluu. Nimetoa leo boti 35 ambazo zimekwenda kwa wavuvi ndani ya Tanga, na hii ni awamu ya pili. Na nilikuwa naambiwa kila boti inabeba si chini ya tani 3 za samaki, sio? 3 mpaka 5 za samaki. Haya ni mavuno makubwa sana. Na nimeuliza zinakwenda umbali gani, nikaambiwa zinakwenda mpaka karibu na bahari kuu, zinakwenda kuvuna huko, boti ambazo zile za awali, zile boti asili hazikuwa zinafika huko, lakini boti hizi zinafika huko, na bila shaka wavuvi wetu wanavuna mazao mengi ya baharini, wanavuna vizuri, kwa sababu wengine huu ni mkopo wao wa pili. Kwa niwaombe sana waliopata boti hizo kuzitunza, kuzifanyia kazi, lakini kubwa zaidi kulipa mikopo itokanayo na boti hizo. Nimeambiwa mmeanza kulipa vizuri, na wengine kwa sababu ya kulipa ndio wameweza kuingia kwenye mkopo wa pili. Niwaombe sana mlipe vizuri ili tuende vizuri. Ndugu zangu, kwa ujumla Pangani inabadilika na itaendelea kubadilika. Kwa nini nasema itaendelea kubadilika? Nasema itaendelea kubadilika kwa sababu tunakwenda kuja na kilimo kikubwa cha miwa ndani ya Pangani, kule kwenye bonde Pangani. Tunakuja na kiwanda cha sukari. Tunajenga viwanda vingi vya sukari ili kujitosheleza na uzalishaji wa sukari. Lakini viwanda vingi vya sukari vilivyopo ndani ya nchi vinazalisha sukari ya kawaida tunayokula. Lakini kuna swala la sukari ya viwandani ambayo hii nayo tunaiagiza kwa wingi kutoka nje. Sasa ili kuhifadhi na kusevu, maneno ya vijana, fedha yetu ya kigeni, tumeamua kiwanda hichi kijengwe ndani ya Tanga. Kitakwenda kujengwa pale bandarini karibu na bandari ya Tanga, lakini shamba kubwa la miwa hii litakuwa huku Pangani. Pangani oye! Na hii ni kufungua fursa zaidi na kutengeneza ajira za wanapangani lakini wanatanga. Kwa hilo nalo tunakuja nalo. Lakini zaidi ya hayo, swala la soko la kimataifa la samaki pale Kipumbwi hapa Pangani. Ndio maana nimesema Pangani inabadilika na itaendelea kubadilika. Soko hili nalo litaleta ajira, litaleta sura mpya Pangani, litakuza uchumi wa wanapangani kupitia uchumi wa buluu. Kwa ndugu zangu wanapangani, mimi niwatakie kila laheri katika ukuaji wa mji huu au wilaya hii, lakini pia niwatake tuchape kazi ili yale tunayoleta serikali matunda yaonekane kwa haraka zaidi. Kuna moja nataka niwaombe TANROADS au Wizara ya Ujenzi. Wanapangani wameniambia kuna kama kilomita 8 barabara kuu ile iweze kuunganisha na Pangani. Kwa hiyo niwaombe, na fedha naambiwa zipo, fedha zipo. Kwa ni kuombe waziri uharakishe hizi kilomita 8 zimalizike. Hata nilipokuwa nakuja nimeona lami iko vipande vipande vipande, unakaribia Pangani lami imekatika. Nikaa na maswali mengi kichwani, lakini naambiwa fedha zimelipwa. Naomba mhimize mkandarasi amalize aiunganishe Pangani iwe na lami. Kuwe na lami unapokwenda Tanga, kuwe na lami ndani ya mji wa Pangani. Lakini nizungumzie pia swala lilolisema Mheshimiwa mbunge ambalo ni usafiri kuunganishwa na Unguja na Pemba. Faraja ni kwamba tayari kuna Sekta binafsi kuna boti zinaitwa Zan Ferries ambazo wameshaanza safari zao baina Unguja na Tanga na Pemba pia wanashukia kule Tanga. Lakini kutake pia waziri uangalie pendekezo hili, kama kuna uwezekano basi safari hizi ziwe nyingi. Nadhani bandari ya Tanga na Pangani sio mbali sana, inaweza bandari ya Tanga ika serve ikahudumia pia Pangani. Kwa hiyo safari hizi zimeanza, labda ni kuona jinsi ya kuongeza namba za safari, idadi ya safari au wingi wa boti zinazokuja na kurudi, kwa sababu kweli kule Zanzibar wana mahitaji makubwa ya nazi. Sasa kama nazi zitatoka Pangani kwenda kule ni biashara nzuri sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri, nirudie tena niwashukuru pia kwa kunisikiliza. Lakini niseme mkuu wa mkoa amesema hapa daftari la kujiandikisha kupiga kura linazunguka ndani ya mkoa wa Tanga. Niwaombe sana wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kurekebisha taarifa zenu na kujiandikisha ili mpate sifa za kuja kupiga kura. Lakini mwisho niseme bado niko Tanga, kesho ni zamu ya wilaya nyingine. Niko Tanga mpaka nijue nimekwenda wilaya zote za mkoa huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatanga, wanatanga, Tanga oye!